Harakati za uokoaji Kariakoo zinaendelea na hichi kinafanyika na jeshi la uokoaji, lakini pia na jeshi la JWTZ na polisi wa Tanzania kwenye kuendelea kuokoa Watanzania ambao wamefukiwa na jengo pale Kariakoo. Harakati hizi zinaendelea zikiwa zinaongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila ambaye yupo pale kwa ajili ya kuwaasisi mapolisi waliokuwepo pale na wanajeshi kwa ajili ya kuifanya kazi yao kwa wakati na kwa uweledi mkubwa ili kuwaokoa Watanzania wenzetu. Tuombe Mungu Watanzania wenzetu waweze kuokolewa, lakini pia tuwaombee wale ambao waliotangulia kwa Mungu. Idadi bado haijajulikana kamili, maana mpaka sasa wanaokolewa kwa awamu awamu, saba, tano, hivyo mmoja. Kwa hiyo bado idadi haijajulikana. Pindi ambapo idadi itajulikana, mimi nitakuja nitakuletea hapa. Mungu awasaidie Watanzania wenzetu ambao bado wako hai kule chini waweze kupona.